Ni mfanyabiashara tu mkubwa wa madini na pesa zake na ni mfanyabiashara mkubwa. Ndio maana sitaki ku comment sana kwa sababu bahati nzuri umeona kuna kipindi alianza ziara ya kuzungumzia marais wote wa nchi nyingi za Afrika. Sasa bad enough ambacho ndio nakizungumza hicho kwamba wafanyabiashara wengi wa Kiafrika ambao ni wakubwa wakionekana sehemu inaonekana ni wezi tu. Yaani hiyo ni habit tumejenga sisi. Na ndio maana unaona wakina Polepole na watu wengine wanajaribu kuhusianisha ile picha na kutengeneza picha nyingine za uongo za kuweka kichwa tu sehemu fulani, jamaa amekumbatia mtu wake, wanaweka kichwa cha mama yuko hapa, ameweka kichwa. Ni mambo ya kutaka tu kuvunjia heshima viongozi wetu kwa sababu ya mfanyabiashara yule. Yule ni mfanyabiashara ndugu yangu, na nasikia ana mzigo mkubwa, anafanya biashara kubwa sana ukanda huu wa nchi za kusini mwa Afrika, kusini mwa Afrika anafanya biashara kubwa sana yule jamaa mnene yule, sawa. Kwa hiyo ni mtu ana hela zake, si anauza mashaba, sijui anafanya nini, yuko kwenye madini haya. Kwa hiyo alivyomuona labda nchini, alianzia huko Kenya nini, alivyoona nchini, sasa kuna watu wanajua labda anaomba tenda za biashara, kwa sababu nchi yetu inahitaji wakati mwingine tupate LNG. Ndugu yangu, ujue kupata labda madini au kupata gesi hauhitaji kuweka vifaa vya kawaida, unahitaji kupata mwekezaji mkubwa ambaye uwekezaji wake si chini ya dola sijui nikwambie dola ngapi manake. Maana ni mtu mwenye mabilioni zaidi ya 500, bilioni zaidi ya 100 ngapi, bilioni zaidi ya 200. Yaani huwezi kusikia chini ya bilioni 10, yani zaidi ya bilioni 100 kwenda juu ndio wawekezaji wanatakiwa.
Yule ni mfanyabiashara, watu wajue ni mfanyabiashara.
Yeye ni mfanyabiashara na mwekezaji wa nchi zao huko. Kwa hiyo sasa
Unadhani kwa nini kina Polepole walikuwa wanamzungumzia sana yule?
ukiona anamzungumzia ni kwa sababu hapendi wa Afrika wawekeze. Unajua Polepole ameshikwa na makampuni ya nje, na ndio maana unaona anakimbilia migodi yetu. Juzi mmemsikia Rostam amewaambia hata ule mgodi ambao alichukua kwa Australia hajaanza kuzalisha, ule ulioko Tanga, si ndio? Hajaanza kuzalisha kabisa. Yaani ndio amechukua na bado pale pale Australia ndio bado wanakamilisha mikataba. Yaani mikataba ya kibiashara bado. Na ndio maana mimi wasipendi sana kuwagusa wafanyabiashara, kwa sababu hata hizo biashara wanazofanya zenyewe mikataba yake yenyewe ni mikubwa, sio ni international mikataba ile. Sio mikataba ya kihuni ya kina Polepole kuingia na mikataba na wanasiasa kupiga porojo kwenye mitandao. Hiyo sio kupiga porojo kwenye mitandao. Na ndio maana Rostam anakuambia hata ule mkataba wake wa huko Shinyanga huko bado huko kwenye soko la London huko ndio wanatangaza huko, mwendeni mko mkaangalie. Ile mikataba sio mikataba ya kawaida tu ya kununuliana nyanya, kununuliana sijui pombe, bia, nini, kuweka baa, hakuna. Ile ni biashara kubwa international. Maana yake na huyu jamaa ana seek for business. Anatembelea nchi nyingi za Afrika Mashariki, anajua Afrika Mashariki huku kuna madini, kuna gesi. Kwa anakuja kutafuta biashara awekeze kama inawezekana. Sasa imekuwa nongwa. Na ukiona nongwa, kama ninyi waandishi wa habari ni wapekuzi, wapembuzi, hebu jaribu kupekua, utagundua nyuma ya pazia kuna mfanyabiashara anayemwezesha Polepole huko nje ya nchi. Anatamani apate mikataba. Ndio maana wazungu wengi wamewekeza nchini, wako hapa nchini, wamewekeza mikataba mikubwa sana, lakini hawazungumzi. Ila wanazungumza hao wanaonekana Waafrika, huyo jamaa amepanda ndege yake amekuja. Wewe zamani ulikuwa unamjua yule mwekezaji wa Barrick, ulikuwa unamjua mwekezaji wa Barrick yule kabla John Pombe Magufuli hajamuita nchini, akaingia na ndege, akaja akasaini mikataba, akabadilisha mkataba wa Barrick na kampuni gani ile, wakabadilisha wakafanya mkataba mpya na Twiga. Barrick ikaungana na Twiga ili kuendesha biashara, wakaachana na makampuni yale mengine ambao walikubaliana ni ya kitapeli. Lakini wewe mwenyewe ulikuwa umjui mwekezaji wa Barrick mpaka John Pombe Magufuli alipochukua. Wewe ulikuwa hujui mwekezaji wa Airtel. Kwa hiyo mikataba hii imeingia, na ndio maana watu wazungu wanapoweka mikataba au Wahindi sijui watu gani wa nje, hamna shida. Ila akiingia mkataba Mwafrika, maskini huyo jamaa wa watu watamchanganya, watamvuruga ili asiwekeze Tanzania. Lakini inawezekana ni mwekezaji mzuri ambaye anaweza kufanya biashara na Tanzania na akaweza kuajiri Watanzania wengi Zaidi tukapata ajira na watoto wetu ambao tunaenda kuwazaa. Achana na hao watu ambao wana watoto. Ule Polepole hana uchungu na nchi. Yaani Polepole isiye kama yeye hana uchungu na nchi. Na ndio maana yeye anasubiri tu mambo yake yaende, kwa sababu ana mtoto, ana mke, ana familia. Mimi nawaza leo, mimi nipo kwenye kikazi changu hiki kidogo, watoto wangu, watu wafanye biashara, wawekeze nchini, wapate ajira, waajiriwe, waweze kusaidia familia zao, maisha yaende. Kwa hiyo watu hao wanaotumika na wazungu waongo, matapeli hawa, utaona wanakuja wanazungumza, wanamzungumzia mtu wa watu hawamjui, mara wamemchorea picha za uongo, za kitapeli, za sanaa, vichwa wameweka, basi maisha yanaenda tu. Kwa hiyo ndugu, lakini wote wa Tanzania tulimshuhudia yule jamaa siku aliyo. Bahati nzuri Rais wetu Dr. Samia ana kitengo kizuri cha habari. Alivyoingia yule jamaa uliona pap, na tuliona Ikulu imemkaribisha na akapokelewa na akamaliza akapanda ndege yake. Bahati nzuri yeye alikuwa na own jet, alikuwa na ndege yake binafsi, kwa sababu alipofika akamaliza biashara zake, kuongea na rais, japo biashara hajafanya. Hii mikataba ya kimataifa sio mikataba ya sekunde mbili, lazima mkubaliane, muone namna gani kusaidia. Na Dr. Samia anasaidia taifa hili, na ndio maana unaona biashara zote ambazo zilishindikana enzi hizo leo zimewezekana. Kwa hiyo mimi siamini kama hayo mambo yanazungumzwa ni watu matapeli waongo wanaotumika na watu nyuma ya pazia kuhakikisha wanalisabotage taifa letu, lakini mimi sitakubaliana na nasema kwamba yule jamaa kama ni mwekezaji asikate tamaa, aendelee. Yule Mzambia yule asikate tamaa, aendelee kuja Tanzania kama anataka kuwekeza na ameona kuna fursa, na fursa ni nyingi nchini, na umeme sasa hivi walau ni wa uhakika nchi yetu. Tuna megawatts za kutosha, lakini tuna gesi, tuna makaa ya mawe ndugu yangu, ambaye anaweza kusababisha steam kubwa sana. Tuna makaa ya mawe yanaweza kusababisha steam, lakini tuna gesi tunaweza kuzalisha umeme. Sawa, aje wawekezaji wawekeze ili tutoke megawatts 2115 zile bwawa la Rufiji, lakini tuna megawatts 1500 zilizokuwepo, tuna Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, tunaendelea na Kinyerezi, lakini tuna umeme mwingine mdogo mdogo ambao unaweza kuwekezwa na wawekezaji waje. Kuna LNG ambayo inapatikana mita nyingi kutoka usawa huu wa bahari, mita 100 kwenda chini. Nani Mtanzania ambaye anaweza kuwekeza hapa? Nani Mtanzania anaweza kuchukua benki akaenda kuwekeza LNG, liquefied natural gas, sawa? Nani ambaye anaweza kuwekeza ili tukapata umeme wa uhakika mwingine? Yaani badala kwenye nani yetu ile, kwenye dira ya taifa ile, badala megawatts hizi 2000 3000 hizi tulizonazo, Mama Dr. Samia anasema tuwe na uwezo wa kuwa na megawatts nyingine 8000. Maanake kuna vitu huko mbele rais ameplan kuwa na vision. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kila stage wanaenda na kuna vision ambazo zinatakiwa zitekelezwe huko mbeleni. Sasa nani ambaye anaweza kuwekeza miradi ya bilioni 500, miradi ya bilioni 100? Benki gani inaweza kukopesha miradi kama hiyo? Lazima kwanza tupate watu wenye international mindsets internationally, wanaowaza kukopa benki za kimataifa huko ili waweze kuwekeza nchini. Lakini hatuwezi kudanganya wana makanjanja huyu ambaye hata hajui methane ni nini, methane ni nini, hajui propane ni nini, hajui butane ni nini, hajui tofauti kati ya methane, butane na propane. Ni muongo tu, stori za uongo. Anafikiri LPG ndio CNG.
Wanagushi.
Utapeli na uongo mtupu.
Bwana Brother Yona, shukrani sana kaka.
Asante sana na Mungu akubariki.
Nadhani kutatokea jingine katikati.
Ikitokea wewe gari tuwe njoo hapa Chalinze, tutazungumza wala hamna shida. Sisi tutaendelea kulisaidia taifa letu kutokea Chalinze, wala usio na wasiwasi. Anytime unaona inawezekana, karibu sana Chalinze.
Oktoba tunatiki au no reform no election?
Oktoba tunatiki. No, si unaona imekata tamaa. Wale no election no nini, si wameshakata tamaa sasa hivi wamepotea. Wapo tena? Kwani wapo mtaani? Wapo?
Haonekani.
Mimi siwaoni, hawapo. Oktoba tunatiki tu. Wewe njoo kwenye misururu utaona. Oktoba tunatiki na umeona. Njoo, bado kuna ziara hiyo haijaja Dar es Salaam. Bado mkoa wa Pwani ndugu yangu, bado mkoa wa Tanga huko. Wakina Ummy watakavyompokea Dr. Samia Suluhu Hassan, wakina January Makamba watakavyompokea Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kishindo, na utaona misururu ya watu. Hizi no uongo uongo ni viwatu vile vitatu kwenye mitandao vinashindana, lakini in reality hata mtaani kwako hicho Chadema haipo. Kama ipo sijui.
Shukrani kaka.
Asante sana.